Mageuzi yetu katika tasnia ya bima yanaongozwa na Wizara ya Fedha kwa kuwepo na mpango maalum wa kuendeleza sekta ya bima au sekta ya fedha nchini. Mpango huo wa Wizara ya Fedha wa mwaka 2020 hadi 2030 umetupa malengo yafuatayo: kuhakikisha kwamba 80% ya Watanzania watu wazima wanaelewa umuhimu wa bima. Ndio maana tumeanza kutoa elimu ya bima. Kwa ndani ya miaka 10 tuweze kutoa bidhaa mpya ambazo zinahitajika na wateja wetu. Kwa ndio maana vile vile tunasikiliza maoni, wateja wetu wanataka bidhaa za aina gani, ili tuwaelekeze watoa huduma wetu watoe bidhaa ambazo wateja wetu au wananchi wa Tanzania wanazihitaji, Malengo mengine ambayo tumepewa na mpango wa sekta ya fedha ulioandaliwa na Wizara ya Fedha ni kuhakikisha kwamba mamlaka inakuwa na mfumo rahisi wa kushughulikia madai, malalamiko na utatuzi wa migogoro ya kibima. Malengo ya tano ni kuhakikisha kwamba sekta ya bima inachangia kwenye pato la taifa kutoka 2% iliyopo sasa hivi hadi 5% ifikapo 2030. Tasnia ya bima ambayo sisi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tunaisimamia ni tasnia inayotoa huduma na bidhaa inayotumika kulinda mali, kulinda biashara, kulinda uwekezaji, kulinda mitaji, kulinda afya na maisha ya watu dhidi ya athari za majanga ya asili. Ni tasnia inayosimamia uchumi wa sekta zingine. Lakini cha muhimu, sekta hii ni sekta inayokuwa kwa kasi ya 13% kwa mwaka, hivyo kuchangia uchumi wa nchi na kuongeza pato la mtu moja moja. Ifahamike kuwa faida na umuhimu wa bima kwa mtu moja moja. Faida ya kwanza ya bima ni kupunguza umaskini kwenye kaya. Linapotokea janga, ukipata fidia unapunguza umaskini. Kuchochea uwekezaji, kama una biashara ikapata majanga ukarejishiwa fedha zako, maana yake biashara yako inakuwa endelevu. Lakini vile vile kulipa fidia ya waathirika na wateja, hivyo kuondoa au kupunguza umaskini kama nilivyokwisha sema, na kufanya biashara kuwa endelevu, hivyo kuongeza ajira kwa Watanzania. Ndio maana serikali kwa kutambua umuhimu wa bima kwa wananchi na kwa ustawi wa maendeleo ya nchi ilianzisha Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini kwa sheria namba 394. Kazi yetu ya kwanza ni kusajili na kutoa leseni kwa watoa huduma. Kwa tuna watoa huduma wengi zaidi ya 1500 ambao wanatoa huduma mbalimbali za bima. Tunapenda kutoa rai kwa wananchi watumie watoa huduma zetu waliosajiliwa na wenye leseni kupata ushauri wa bima, aina gani ya bima upate, kwa nani, kwa bei gani. Lakini tuna kazi ya kusimamia mwenendo na tabia za watoa huduma pamoja na watumishi walioko katika sekta na tasnia ya bima nchini. Tuna kazi ya kulinda maslahi ya wateja, walaji na wanufaika wa huduma za bima. Baada ya kuwa tumewapa usajili, tuna kazi ya kuhakikisha kwamba huduma wanazozitoa wateja wao au walaji wao au wanufaika wa bidhaa hizo na huduma hizo wanapata haki stahiki. Tunataka kuona watu wengi wakiwa wamewekeza kwenye tasnia ya bima. Tuna mawakala wachache ukilinganisha na idadi ya watu. Tuna makampuni machache yaliyoko Mwanza ukilinganisha na uwezo na mali zilizoko Mwanza. Kwa falsafa yetu nyingine ni kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanashiriki kwenye tasnia ya bima.